Amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول حكم صيام النفل في يوم السبت. Ama anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia nini hukumu ya kufunga funga za sunna katika siku ya Jumamosi. Ndugu yangu Muislamu, la shaka kipindi hichi unasikia mengi yakizungumzwa juu ya siku ya kesho biidhnillah, ambayo ni siku ya Arafa, ambayo ni siku sahihi kabisa kwa mahujaji wao kusimama katika viwanja vya Arafa. Na vile vile ni siku sahihi kabisa kwetu sisi ambao hatukujaliwa kwenda huko kesho kufunga funga ya Arafa. Nini hukumu ya kufunga siku ya Jumamosi? Laqad thabata anna As-Samma bint Busr radiyallahu anhuma annaha qalat anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tasumu yawma as-sabti illa fima ifturida alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa 'inabin au 'uda shajaratin falyamdugha. Rawahu al-khamsa wa sahahahu al-Albani. Mgogoro unaohusikia na uliopo juu ya usahihi wa kufunga siku ya Jumamosi au kutofunga ni katika hadithi hii ambayo nimeisoma hivi punde. Hadithi ya As-Samma bintu Busrin anaeleza ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, la tasumu yawma sabti, msifunge siku ya Jumamosi, illa fi mafturida alaikum, isipokuwa mtafunga Jumamosi katika funga ambazo mmefardhishiwa juu yenu, kama vile mwezi umeandama, inatakikana Ramadhani mosi iwe Jumamosi. Hakuna budi hapo, lazima mtafunga kwa sababu ni funga ya faradhi kwa mujibu hadithi. Nina kuwekea wazi hadithi uweze kuielewa. Kisha hadithi inaonyesha wazi kabisa, hata kama mtu Jumamosi ameamka akakosa chochote kile chakula, basi hadithi inasema bora mmoja wenu aende katika magome ya zabibu au mzabibu, aende akakate ale hata maganda ya miti, kuthibitisha tu siku hiyo hakufunga. Hadithi hii rawahu al-khamsa, miongoni mwa wanawachuoni wakubwa kabisa wa hadithi ambaye au ambao wanakubaliana na hii hadithi ni al-Imamu al-Albani rahimahullah, Bukhari wa zama hizi. Lakini ulamaana al-ajilla ikhtalafu fi sihhati hadha alhadith. Lakini ndugu yangu, tega sikio vizuri, hadithi hii ina mgogoro ndani yake. Wanawachuoni wetu watukufu wameikhtilafiana juu ya hadithi hii, iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi isipokuwa funga za faradhi. Minhum min alulamai man yara bisihhati alhadithi, wako katika wanawachuoni wanaokubaliana na hadithi hii na wanasema ni hadithi sahihi na hakuna mjadala, lazima tuifanyie kazi. Wa min alulamai man la yara bisihhati alhadithi, na wako katika wanawachuoni ambao hawakubali usahihi wa hadithi hii. Na kwa research ya haraka haraka niliyofanya, asilimia kubwa katika wale wanawachuoni wanaopinga usahihi wa hadithi hii ni wengi zaidi, ni asilimia kubwa zaidi kuliko wanaokubali usahihi wa hadithi hii. Sikiliza vizuri, wale wanawachuoni wanaosema hii ni hadithi sahihi na wameisahihisha, Al-Imamu An-Nawawi huyo ni wa kwanza, imam adhim kabisa. Al-Imamu Dhahabi huyo wa pili, Ibn Qudama huyo wa tatu, na Bukhari wa zama hizi Al-Albani katika Sahihu Al-Jami' naye anakubaliana na hadithi hii. Si kukubaliana tu, bali amesema wazi kwa sauti yake kabisa. Siku mbili zilizopita, wakati nafanya bahthi ya masala haya, nilikuwa nikisikiliza CD ya Al-Sheikh Al-Allama Muhaddithu Al-Asri Al-Albani rahimahullah, akiwa anafanya niqash basit baina yake na baina ya Al-Sheikh Abdullah Al-Muhsin, mmoja katika wanawachuoni wa hadithi katika mji wa Madina, ambaye nafikiri mpaka hivi leo yuko hai. Allah awalinde walio hai katika wanawachuoni wetu na awarehemu waliotangulia katika wanawachuoni wetu. Wakati anajaribu kufanya nikashi yeye na Sheikh Al-Albani, msimamo wa Al-Imam Al-Albani umekuwa ni mkali mno juu ya hadithi hii, na yeye anaamini kuwa ni sahihi, lakini bi khamsati turuq, kwa njia zilizotano, mpaka ameweza kusahihisha hadithi ya Al-Imam Al-Albani. Ametumia njia nyingi nyingi ili kutafuta usahihi wa hadithi hii, japokuwa katika Sahihu Sunani Abi Dauda anakubali ya kuwa fi ihda isnadihi sahihun maqtu', moja katika sanadi zake japo ni sahihi, kuna kukatika kwa wapokezi. Ndugu yangu Muislam, Al-Imam Al-Albani msimamo wake juu ya masala haya yamekuwa makali mpaka akasema kwa kinywa kipana, kwa sauti yake kabisa, wakati anajadiliana na mwanawachuoni yule wa Kimadina. Imefika sehemu akasema hivi, na anaamini hivyo kwamba mimi kama Albani, kama nitafunga 6 min Shawwal, mfano nakupa 6, ameianza Al-Imam Al-Albani siku ya Jumatano, ni siku ya kwanza kwake. Alhamis siku ya pili katika funga ya sita, Ijumaa siku ya tatu katika funga yake ya sita. Jumamosi anasema mimi ninairuka, siwezi kufunga, nitakuja kufunga Jumapili. Haya ni masala ambayo yeye anaona kama imamu adhimu kabisa. Ama alladhina la yarawna bisihhati hadha alhadithi, wanawachuoni wanaopinga hadithi hii si hoja. Hadithi hii ina magonjwa tele, hadithi hii ina matata mengi, hadithi hii ina mashaka mengi. Miongoni mwao Amirul Mu'minina fil hadith ni yule mwanawachuoni aliyepewa nickname akaitwa Amirul Mu'minina fil hadith, yani Amirul Mu'minina katika fani ya hadithi, naye si mwingine ni Ibn Hajar Al-Asqalani sahibu Fathi al-Bari. Kuthibitisha hilo katika sehemu nyingi kabisa, al-Imamu Ibn Hajar anapingana na hadithi hii. Katika Bulughul Maram ambaye ni kitabu chake ameileta hadithi hii akasema rawahu al-khamsa, na baadaye akasema illa annahu muttaribun, hadithi hii Japokuwa amepokelewa na fulani na fulani, anawanukuu waliopokea katika watu wa fani ya hadithi kama yeye, lakini yeye kama yeye mapema mno akasema humo humo katika Bulughul Maram ya kuwa hadithi hii ina matatizo. Na Al-Imamu Al-Albani imethibiti kwake katika kumpigia saluti Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, maana Al-Albani alimpigia saluti Ibn Hajar Al-Asqalani na akasema katika Adabu Zafaf, ajazat an-nisa'u an yalidna kabni Hajar au kama qal, kwamba wanawake wote vizazi vyao vimeshindwa kumleta mtu kama Ibn Hajar. Namna alivyomfagilia anasema hamna mwanaume tena aliyezaliwa kama Ibn Hajar. Mpaka ikafika sehemu Al-Imamu Al-Albani anasema ikiwa mtaona hadithi mimi Albani naisahihisha, lakini hadithi hiyo hiyo inadhoofishwa na Ibn Hajar, acha ya kwangu, fuata Ibn Hajar, kwani Ibn Hajar ni mkubwa kuliko mimi katika fani ya hadithi. Kwa hivyo hapa nakupa picha, Albani anasema hadithi sahihi, Ibn Hajar ambaye kwa kinywa cha Albani kwamba ni zaidi yake katika fani ya hadithi anakataa hadithi hii kuwa ni sahihi. Sasa ukisema utafuata maneno ya Al-Imam Al-Albani, inakubidi uache msimamo wa Albani ufate msimamo wa Ibn Hajar kama yeye alivyotutaka. Hadithi moja ikisahihishwa na mimi Albani, Ibn Hajar akaikataa, mfuate Ibn Hajar, niache mimi, kwani mimi simfikii Ibn Hajar katika fanu al-hadith. Naomba nikupeleke kwa mwingine katika wanawachuoni ambao wameidhoofisha hadithi hii na hawaikubali. Ibn Hajar ameikataa katika Bulughul Maram, ameikataa katika At-Tahdhib na ameikataa katika kitabu chake cha At-Talkhisu Al-Habir. Anasema muttaribun wa ma'lulun bil-ittirab, hadithi hii inagonjwa, ina matatizo na ina dosari. Huyo ni wa kwanza katika wale wanaopinga. Ama mwanawachuoni mwingine anayepingana na hadithi hii inayokataza kutofunga siku ya Jumamosi, funga yoyote ya sunna, hata kama itaangukia Arafa, hata kama itaangukia Ashura. Mwingine anaikataa hadithi hii ni Al-Imamu Malik katika Al-Muwatta, amethubutu kusema hadithun kadhib, ni hadithi ya uongo, si hadithi ya Mtume. Hii ya pili au wa pili katika wanawachuoni wanaokataa. Mwanawachuoni watatu anayekataa hadithi hii usahihi wake ni Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Amesema wazi katika Iqtidau Siratil Mustaqim juzuu ya pili ukurasa 72 hadi 75, anasema hadithun imma mansukhun au shadh, hadithi hii imma itakuwa imefutwa haina kazi tena kisheria, au itakuwa shadh. Na hadithi shadh kama ilivyokuja katika fani ya wanawachuoni wa hadithi waliposema wama yukhalifu thiqatan fihi almala fashadhu walmaqlubu qismani tala. Hadithi shadh manake ni hadithi ambayo inapingana na hadithi zilizo sahihi. Mpokezi anaipingana na wapokezi wengi wenye nguvu kuliko yeye. Kama nitakuwa nimetumia Kiswahili cha kueleweka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni mtu wa tatu anayekataa hadithi hii. Ama mtu wa nne anaikataa hadithi hii Al-Imam An-Nasa'i. Anasema hadithul muttarib, ni hadithi yenye matata. Ibn al-Mundhir katika Mukhtasar As-Sunan juzu yake ya 3 ukurasa wa 300 anasema hadithun muttarib, ni mwanachuoni wa hadithi pia, hadithi hii ina matatizo. Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad juzu ya 2 ukurasa wa 79 anapinga hadithi hii, anaungana na wanawachuoni waliosema hadithi iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi ina matatizo, siyo sahihi. Ibn al-Muflih katika Al-Furu' juzu ya 3 92 ukurasa naye vile vile anapinga hilo. Al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake cha Fadhailul Awqat imefika sehemu akasema in sahha hadha alhadithu, Na wenye kuelewa wanajua mwanachuoni akisema hadithi hii kama itakuwa sahihi, ina maana haikubali kama sahihi, ndio maana anaitia mashaka. Al-Imamu Abu Daud naye hadithi hii anaikataa na anasema ni hadithun mansukh. Amma Imamu Ahli Sunna wal Jamaa Abi Abdillah au Abu Abdillah Muhammad Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, لما سئل عن صوم يوم السبت قال لا بأس بذلك. قال الأثرم: وحجة أبي عبد الله في الرخصة في يوم السبت أن الأحاديث الصحيحة كلها تخالف حديث النهي. Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna wal jamaa aliulizwa juu ya hukumu ya kufunga siku ya Jumamosi, akasema hakuna tatizo katika hilo. Al-Athram, mmoja katika wanafunzi wake, anafafanua kauli ya shekhe wake aliposema si makosa, hakuna matatizo ya kufunga siku ya Jumamosi ikiwa kutakuwepo na dharura ya kufunga. Anafafanua anasema, na alichokusudia Ahmad ibn Hanbal, hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi ni moja tu, nayo inapingana na hadithi nyingi zilizo sahihi ambazo zinaruhusu kufunga Jumamosi, kwa sababu al-adilla la budda an takuna sahihatan sarihatan, dalili lazima ije katika sura mbili, iwe sahihi na iwe iko wazi. Hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi iko wazi, maana mpaka inasema lazima uamke hali ya kuwa umekula. Hata kama umekosa kipande cha andazi, nenda kakate magome ya mzabibu, nenda kakate maganda ya miti ule, ili mradi tu kwamba uthibitishe siku hiyo ukufunga. Hadithi iko wazi, upande wa usahihi haiko sahihi. Na ndio maana Ahmad ibn Hanbal akawa anasema yafaa kufunga siku ya Jumamosi. Al-Imamu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, nikisema hivyo kila mwenye chembe chembe ya Ahlu Sunna wal Jamaa anamjua huyu ni nani na ana nafasi gani katika kundi au katika daira ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Naye katika kitabu chake cha At-Tuhfa al-Karima ukurasa wa 61 anasema Jumamosi yafaa kufunga, inafaa kufunga, na hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi ni hadithun mansukhun au shadh, ni hadithi iliyofutwa au hadithi ambayo imepokelewa na mtu au hadithi inayopingana na hadithi zilizo nyingi ambazo ni sahihi kabisa. Naendelea kukuletea bado orodha ya baadhi ya wanawachuoni wa Kiislam, hasa katika ulamau ahli sunnati wal jamaati, wanaounga mkono kufunga siku ya Jumamosi na kupinga hadithi iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi. Al-Imamu Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin sahibu al-Usul. Talabatul ilmi, wanafunzi wanamfuatilia Ibn Uthaymin katika vitabu vyake vingi, huwa wanamuitaga babu. Jinsi wanavyompenda wanamuita babu yetu huyu. Katika kitabu chake cha Fathu Dhil Jalali wal Ikram fi Sharhi Bulughi al-Maram, yani miongoni mwa wanawachuoni waliosherehesha Bulughul Maram hadi ikawa ni tamu na inaeleweka na ina faida kemkem, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ni miongoni mwa waliofanya jitihada hizo. Allah amlipe yeye pamoja na wanawachuoni wote kwa ujumla. Yeye Ibn Uthaymin anakataa na anapingana na hadithi iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi, bimaana anaingia katika mstari ya wale wanawachuoni waliokubali kufunga siku ya Jumamosi. Akasema kama haya yafuatayo katika ukurasa wa 122 katika Fathu Dhil Jalali wal Ikrami fi Sharhi Bulughil Maram, akasema al ahadithu tadullu ala anna sawma yawmi sabti la ba'sa bihi wala haraja fihi. Hadithi ziko chungu mzima zinazoonyesha kufunga siku ya Jumamosi hakuna tatizo wala hakuna mashaka Ni ruhusa watu kufunga Jumamosi. Tena Ibn Uthaymin kama mtu wa usul, yeye ndo akaja sasa akaingia indipu zaidi, akasema sawaun afrada au dammahu ila ma siwah. Anasema yeye anakubali Jumamosi kufunga peke yake kama peke yake, bila kufunga kabla yake au baada yake. Japokuwa wako wengine katika wanawachuoni wanaoruhusu kufunga Jumamosi, lakini kwa sharti ufunge kabla yake siku moja au ufunge siku moja baada yake. Lakini yeye anasema Jumamosi kama Jumamosi, kama itapatikana kitu chenye kupelekea kufunga Jumamosi hiyo, mimi kama Ibn Uthaymin nasema hivi, yafaa kufunga peke yake bila kufunga kabla yake wala baada yake. Akasema wa hadha alhadithu kama sami'tum, na hii hadithi ya As-Samma bintu Busrin kama mlivyosikia kwa wanawachuoni wengi, fihi hadhihi alilal, ina dosari kadhaa na kadhaa kama walivyosema wanawachuoni wa hadithi. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mpaka sasa talibul ilmi mwenye upeo wa kuelewa kiasi chake haya tunayoyasema atakuwa anapata yapi tunayoyasema. Nikuongezee na mwanawachuoni mwingine Hafidhu at-Tabi'in, mwanawachuoni wa hadithi katika matabi'in alikuwa akiitwa Ibnu Shihab Az-Zuhari. Alipoambiwa lamma dhukira lahu annahyu an siyami yaumi sabti, aliulizwa yeye kama mwanachuoni wa hadithi ambaye ni katika matabi'in, hafidhu tabi'in, akasema hadha hadithu himsin. Anasema hii hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi si hadithi ya Mtume, ni hadithi ya kabila ya watu fulani. Na Hims ni kabila au eneo au kitongoji au kijiji au ni sehemu iliyopo katika nchi ya Syria. Yani mfano hii hadithi ya watu wa Kariakoo, yani mfano mtu akikwambia hii hadithi ni ya watu wa Kariakoo, ana maana si hadithi ya Mtume, anaipinga kwamba si hadithi ambayo imethibiti, na ndio maana anathubutu kusema si hadithi ya Mtume, kwa sababu kama hafidh, kama mtu wa hadithi, naye upande wake amejiridhisha kwamba si hadithi sahihi, ndio maana anathubutu kusema si ya Mtume bali ni hadithi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, nikisema nitumie kipande hichi cha khutba kufafanua matatizo ya hadithi yako wapi, naweza wengi wasinielewe, hilo la kwanza. Pili, nikapoteza muda nikashindwa kutoa faida zingine zinazohusiana na siku ya Arafa au siku ya Idi. Lakini kwa kukwambia tu, katika Ibn Hajar al-Asqalani anasema hadha alhadithu fihi talawunat, hadithi hii imekuja katika sura nyingi nyingi, ina rangi rangi nyingi. Mara kapokea Abdullah ibn Busrin kaka mtu, mara As-Samma bintu Busrin dada yake, mara mpokezi yule anasema an abihi, baba ndo tumemsikia akisema. Kwa hiyo ila yake wanawachuoni wanajua imekuja katika njia kadhaa na kadhaa. Katazame katika At-Tahawi ya Ibn Shihab Az-Zuhri mjalladi wa pili ukurasa wa 81. Ama hivi sasa nitakupa baadhi za hadithi ambazo zinakuonyesha wewe na kukupa ruhusa na kukupa idhini ya kufunga siku ya Jumamosi. Kama alivyosema Ibn Uthaymeen, hadithi hii inapingana na hadithi chungu mzima zinazoruhusu kufunga Jumamosi. Sasa wao wamesema, mimi nimenukuu na kuletea wewe leo kupitia katika mimbar ya vetenari. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ummu Salama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana akthara ma yasumu min al-ayami yawmu as-sabti wa yawmu al-ahad. Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masiku, siku ambazo alikuwa akifunga sana kwa wingi ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kisha akafafanua kwa nini alikuwa akipenda sana kufunga Jumamosi na Jumapili, japo ni hadithi ambayo wako wanachuoni watakaokataa, lakini kuna imamu adhim anaikubali, imamu ambaye ndiye aliyekataa kufunga Jumamosi kwa hadithi ya Samma bintu Busrin al-Albani rahimahullahu ta'ala.
Akaweka wazi akasema, alipoulizwa Mtume kwa nini wapenda kufunga Jumamosi na Jumapili, akasema innahuma yawma idin lilmushrikin wa ana uridu an ukhalifahum, hivi mnavyoniona kufunga sana kwangu Jumamosi na Jumapili, kwa sababu Jumamosi na Jumapili ni sikukuu ya Mayahudi na Manasara, sikukuu ya washirikina, nami napenda kwenda kinyume nao. Wao wanasherekea, wanakula, wanakunywa, mimi Muhammad ibn Abdullah nafunga. Sikiliza, kaipokea anna al-Imam an-Nasa'i, ama isahihisha Ibn Khuzaimah, Al-Albani hadithi hii ameisahihisha katika Sahihul Jami' kwa nambari 4803. Kwa nini nasema Albani, mnafahamu? Wallahi Allah anashuhudia ni miongoni mwa maimamu ninaowapenda kupita kiasi. Binafsi nastafidi vitu vingi kutoka kwake, kupitia katika vitabu vyake vingi, kupitia katika kaseti zake nyingi. Baadhi ya vijana wa Ahlus Sunna wal Jamaa, baadhi wamekuwa na taasub na al-Imam al-Albani. Mimi nishawahi kumsikia mtu anasema msimamo wangu mimi ni wa Albani. Sasa al-Imam al-Albani huyo anayosema Jumamosi haifai kufunga, la shaka amechukua msimamo wa Albani, kwa sababu kashatangaza yeye msimamo wake ni wa al-Imam al-Albani, na Albani rahimahullahu ta'ala ameshaonyesha ukali wake juu ya masala haya. Sasa kama alivyosahihisha al-Imam al-Albani, kama alivyokubali hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi, hapa pia anakubali ya kuwa Bwana Mtume alikuwa akifunga sana Jumamosi na Jumapili, na alipoulizwa akasema nataka ni wakhalifu Mayahudi na Manasara. Moja. Hadithi ya pili ni hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 1985 na al-Imam Muslim kwa nambari 1144. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yasumu ahadukum yawma aljumuati munfarida, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa, Ijumaa kama Ijumaa peke yake, illa an yasuma qablahu au ba'da, isipokuwa anayetaka kufunga Ijumaa afunge kabla yake, aanze Alhamis au aanze Ijumaa amalizie na Jumamosi. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema wote hawa ambao wanapinga hadithi hizi kama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, hadithi iliyokataza kufunga Jumamosi inapingana na hadithi nyingi zilizo sahihi zaidi kuliko hata ile. Miongoni mwa hadithi ambayo inapingana nayo ni hii ambayo inaruhusu, inakataza mtu kufunga Ijumaa kama Ijumaa, na inamruhusu kufunga Ijumaa kwa sharti awe ameanza na Alhamis au amemalizia na Jumamosi. Laiti Jumamosi ingelikuwa haifai kufunga, Mtume asingelisema au illa an yasuma qablahu au ba'da, yafaa kufunga Ijumaa lakini uanze Alhamis au umalizie kwa Jumamosi. Hii ni hoja wanatumia wanawachuoni wa Kiislam katika kuikrashi na kuipinga na kuidhoofisha na kuizorotesha hadithi iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi. Hadithi ya tatu, hadithi ya Juwairiya Ummul Mu'minin. Juwairiya ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha yawm aljumua. Siku moja ilikuwa siku ya Ijumaa, mama huyu radhiallahu anha aliamka anafunga siku ya Ijumaa. Bwana Mtume kama kawaida yake anawatembelea wake zake hata kama hana zamu siku hiyo. Akaenda kwa Juwairiya akamkuta amefunga, akamuuliza maswali haya yafuatayo, akamwambia asumti ghada, asumti amsi, asumti ams, je, Jana ulifunga mpaka unafunga leo Ijumaa? Mke wake akamwambia la, jana sikufunga. Atasumina ghadan, unakusudia kesho kufunga? Akawa mkweli yule mama akasema hapana, nimeamua nipate fadhila Ijumaa, ni siku tukufu kabisa. Kipi Mtume alichokisema? Yapi yaliyotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amma ba'd, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwa mara ya pili na ninawahusia tena kwa mara ya pili, pasina kuisahau nafsi yangu yenye mapungufu kubwa kabisa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hinama alima anna zawjatahu lam tasum yawm al-khamis wala tasumu yawma as-sabt? Mtume alisema nini baada ya kujua mkewe hakufunga Alhamis na hakusudii kufunga Jumamosi, anafunga Ijumaa peke yake? Akatoa neno moja dogo kabisa yenye maana nzito kabisa, akasema faaftiri, basi haraka kabisa fungulia hii funga yako ya kufunga Ijumaa tu peke yake haifai. Hii hadithi wapi wanawachuoni wanaitumia kama kigezo cha kuruhusu kufunga siku ya Jumamosi? Wanasema hivi, ingelikuwa Jumamosi si ruhusa kufunga isipokuwa funga za faradhi tu, basi Mtume asingemwambia mke wake huyo kwamba kesho una mpango wa kufunga. Kumbuka anamuuliza wakiwa ndani ya Ijumaa na mama yule amefunga Ijumaa. Alipogundua hakufunga Alhamis, akamuuliza Ijumaa, Jumamosi kesho unafunga? Angelisema naam, kesho nakusudia kufunga, asingemkataza kuendelea na funga yake ile. Kamkataza funga ile kwa sababu Alhamis hakuifunga na Jumamosi hakuwa na nia ya kuifunga. Ingelikuwa Jumamosi kufunga ni haramu isipokuwa kwa funga za faradhi, Mtume asingemuuliza mke wake huyu Juwairiya kwamba utafunga kesho Jumamosi. Hii hadithi kaitazame katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 1986. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislam, hata hii Ijumaa kufunga, Arafa ikiangukia Ijumaa, Ashura ikaangukia Ijumaa, bado wanawachuoni wanakubaliana na funga hiyo likaunihi, kwa sababu watu pale hawafungi kama Ijumaa au kama Jumamosi. Watu wanafunga funga ambazo ni maalumu kwao, na funga maalumu kisheria zina ruhusa maalumu kwa mujibu wa hadithi ambazo nitazisoma hivi punde biidhnillahi jalla fi'ula. Sikilize hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la takhussu lailatal jumu'ati biqiyamin min baini layali wala takhussu yawmal jumu'ati bisiyamin min baini alayami illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam Mtu kujiwekea taratibu na nidhamu maalumu ya kuamka usiku qiyamu laili kwa kulenga Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa tu. Kuna watu wapo wengi, Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, kwa kuwa anajua kesho Ijumaa ina fadhila nyingi na Kiislamu tayari imeshaingia, anaamka saa 8 usiku, yeye qiyamu laili yake ni kila Ijumaa, tuseme ule usiku wa kuamkia asubuhi yake Ijumaa. Mtume anakataza kujiwekea nidhamu maalum ya kusimama tu usiku wa Ijumaa tu na sio usiku mwingine. Kama itakuwa ni Alhamis kuamkia Ijumaa, ili mradi usiku wa Ijumaa ambao nadhani nimeeleweka. Kisha akasema, na wala msifunge Ijumaa kama Ijumaa peke yake kwa kuichagua, pengine ina fadhila kama alivyofanya pengine mke wake Ummul Mu'minina Juwairiya. Lakini akaja akaruhusu Ijumaa kufunga, akasema isipokuwa Ijumaa ifungwe, na kuna ruhusa kufunga Ijumaa ikiwa mmoja wenu anafunga zake za ada ambazo anakusudia kufunga imeangukia katika Ijumaa, na afunge. Hadithi nyingine inayokuruhusu wewe Muislamu kufunga siku ya Jumamosi, miongoni mwa ahadithi zilizo sahihi ambazo hadithi ya Asma bintu Busrin inapingana nayo, ni hadithi inayozungumzia siyamu Daud. Mtume anasema afdalu siyami siyamu Dauda, funga iliyo bora kabisa ni funga ya Nabii Daudi. Ipi? Alikuwa akifunga siku, siku nyingine akifungulia. Haya ndo waanze kufunga funga ya Nabii Daudi ambayo Mtume ameizungumzia ni funga bora zaidi. Itakupelekea katika kufunga kwako utakutana na wewe Jumamosi peke yake tu, ambapo hadithi ya Samma bintu Busri inakataa kufunga Jumamosi, funga yoyote ile isipokuwa ya faradhi. Hapo utagundua kwa nini wanawachuoni wanasema hadithi ile ina matatizo na ni ina itirabati mbalimbali, na watu wa hadithi wametufahamisha hadithi ambayo ni muttarib ni hadithi ya aina gani, kama ilivyokuja katika Al-Baiquniya pale aliposema mtunzi wama bi'illati ghumudin au khafa, alafu kisha akaendelea akasema muallalun indahum qad urifa wama bi'illati ghumudin au khafa muallalun indahum qad urifa wa dhu ikhtilafi sanadin au matnin muttaribun inda uhaili lfanni. Hadithi muttarib ni ile ambayo ina ikhtilafu katika sanadi yake na katika matni yake. Wa dhu ikhtilafi sanadin au matnin muttaribun inda uhaili lfanni. Kwa hiyo hadithi ya siyamu ya Daud pia inapingana na hadithi iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi, kwa sababu chukulia siyamu Daud umeanza Alhamis. Ukifunga Alhamis kwa taratibu ya siyamu ya Daud, Ijumaa unaacha. Kwa taratibu ya siyamu ya Daud, Jumamosi unafunga. Hiyo pia nimesema ya kwamba sheria inaruhusu funga za ada kufungwa wakati wowote pasina kuangalia kwamba kuna kitu kinasema hivi au hii ni siku fulani, labda Allahumma iwe katika zile siku ambazo zinafahamika haramu kufunga katika siku za Eid. Hadithi iliyokataza kufunga kabla ya Ramadhani kwa siku moja au mbili, Shaabani 29 na 30, imekuja hadithi sahihi kabisa inakataza watu kufunga kutangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, lakini si kwa watu wote. La taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin au yawmaini illa rajulan, wa fi riwayatin illa rajulun yasumu kana yasumu sawman falyasumhu. Mtume pamoja na amekataza watu kutangulia Ramadhani kwa funga siku moja au mbili, Bimaana kufunga Shaabani ya 29 au 30 kama nimepatia hisabu. Basi akawaruhusu watu maalum kwamba ataruhusiwa kufunga mtu hata kama Ramadhani imebaki siku moja, mtu ambaye ada yake huwa anafunga anazofungaga, funga hizo zikaangukia Shabani ya 29, haitoangaliwa kama Ramadhani imebaki siku moja, yeye ni sahibu rukhsa, ameruhusiwa kufunga. Nasi tunaufunga Arafa miaka yote, huwa tunafunga Arafa na tumekuwa ashabu ada, ni watu ambao tushazoea na hatuko tayari fadhila hii ikatukimbia. Bado kwa dalili zote hizi utaruhusiwa wewe Muislam kufunga siku ya Jumamosi endapo Arafa itaangukia ndani yake au siku ya Ashura. Miongoni mwa hadithi ambazo pengine inaweza ikakupa faida zaidi na zaidi, sikiliza hadithi ya ajabu kabisa, mpaka al-Imamu al-Albani mwenyewe hadithi hii akaifafanua, tafsiri yake ikanifurahisha kiasi fulani. Ni hadithi aliyoipokea Abu Ya'la na Ibn Hibban na Al-Albani ameisahihisha. Kuna kuhasanisha na kuna kusahihisha. Alichokihasanisha bado ni sahihi kwa mujibu wa wanawachuoni wa hadithi, na alichokisahihisha ndiyo sahihi zaidi kuliko hadithun hasan. Hii ni miongoni mwa hadithi alizosahihisha katika Sahihul Jami'. Katazame hadithi nambari 3252. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsun man amila fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna, mambo matano atakayeyafanya ndani ya siku moja, yote matano, huyo Allah atamwandikia kuwa mtu wa peponi. Sikiliza, la kwanza, man sama yaumal jumua, mwenye kufunga siku ya Ijumaa. Kwanza anafunga ibada kubwa, waraha ila aljumua, na akaenda mapema Ijumaa kuwahi msikitini, akawahi ngamia kama wanavyosema Waswahili. Jambo la pili hilo limeangukia ndani ya siku moja. Waada maridan, na akamzuru mgonjwa siku hiyo ya Ijumaa, ambapo anafunga, ambapo kawa Ijumaa kawa mtu wa kwanza pengine, alafu kamzuru na mgonjwa. Washahida janazatan, na akasindikiza jeneza siku hiyo hiyo. Jambo la tano, wa a'taqa raqabatan, na akamnunua mtumwa na kumwacha huru. Atakayejaliwa hayo matano kuyafanya ndani ya siku moja, huyo Allah atamwandikia kuwa mtu wa peponi. Al-Imamu Al-Albani akaitafsiri hii hadithi kwa sababu hadithi inaonyesha wazi Ijumaa kama peke yake, bila ya Alhamis wala bila ya Jumamosi. Ndio mafuhumu ya hadithi. Na kwa kuthibitisha hilo, yeye kaja kasherehesha akasema, man sama yauma aljumuati, qultu, nimesema haya yafuatayo mimi Al-Albani, yani ittifaqan la qasda, kufunga hiyo Ijumaa sio kwa kukusudia, bali kwa kuangukiwa au kwa kukutana na funga ambayo ni bora. Mfano, Ijumaa imeangukia Arafa, imeangukia Ijumaa, anakubali funga yoyote ya kisheria za kisunna zilizothibiti zenye fadhila zikiangukia Ijumaa, kufunga Ijumaa kama Ijumaa peke yake. Na ndio maana akasema qultu man sama yawma aljumuati, yani ittifaqan la qasda. Katazame katika Sahihul Jami' ya al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale waliochelewa, anwani ya khutba yetu ya leo kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, mimbari ya vetenari, nini hukumu ya kufunga funga za sunna ndani ya siku ya Jumamosi? Ama niwe ukingoni kabisa mwa khutba yangu, hili la Jumamosi nimelifunga kwa mukhtasari huu mchache, nadhani wenye kuelewa wataelewa. Masala haya, hal hunaka irtibatun wa ilaqa baina alwuqufi bi'arafa wa siyami Arafa? Kuna watu tunawasikia wakisema ya kuwa funga ya Arafa haina uhusiano hata kidogo na kisimamo cha mahujaji huko Arafa, wao kivyao nasi kivyetu. Na ndio maana wanakubali kusema kabisa wazi kwa kinywa kipana, tufunge siku ya Arafa hata kama mahujaji hawajasimama katika viwanja vya Arafa. Siye hatujaambiwa tuangalie wamesimama au hawakusimama, sisi tumeambiwa tuangalie tarehe 9. Haya maneno yana mishiko kiasi gani? Na hii nimefanya kwa ikhtisari kidogo, na nami naunga mkono wanawachuoni wanaosema kuna uhusiano mkubwa na kuna mafungamano mazito baina ya wanaofunga Arafa na wanaosimama katika viwanja vya Arafa. Pokea pointi ya kwanza kabisa. Ahadithi zinaonyesha wazi mahujaji siku ambayo wao wanafutiwa madhambi yao ni siku ya Arafa. Ndio siku ambayo Allah yubahi bimalaikatihi, anajigamba kwa malaika wake, anajisifia na kujigambia wale waja wake waliohudhuria katika viwanja vya Arafa, na atathubutu kuambia undhuru ila ibadi jauni sha'than ghubra, hebu watazameni waja wangu wamenijia, vumbi imewapiga, wamenijia wamechoka mpaka nywele wameshindwa kuchana, wachovu kabisa. Nyinyi malaika mnavyodhania wanataka nini hawa zaidi ya milioni 4 wanakuja hapa, wanasoma takbira moja, wana tasbiha moja, tahlila moja, wanavaa vazi moja. Huwezi kumjua nani mfalme pale, nani bilionea pale, nani mlalahoi kuliko wote. Kwa nini haya yote yanayojiri katika viwanja vya Arafa? Malaika wanasema wanatafuta rehma zako na msamaha wako. Ndiyo siku ambayo mahujaji wanafutiwa madhambi yao. Atasema ishhadu anni qad ghafartu lahum, basi nyinyi malaika kuweni mashahidi wa kwanza ya kwamba mimi Allah nimewasamehe makosa yao wote, nimewafutia madhambi waliosimama katika viwanja vya Arafa. Sasa mimi na wewe, ili isionekane sheria imetupunja, sheria imetuonea, nini kosa letu? Allah hakutupa fungu la kwenda Maka, angetupa nasi leo tungasamehewa. Sheria ikasema usiwe na papara, la tatapapar, usiwe na papara, tulia hapo ulipotulia. Unataka na wewe kusamehewa? Naam, funga siku ya Arafa. Yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiya. Funga ya Arafa, atakayefunga atafutiwa dhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Pointi kuonyesha kufunga na kisimamo inatakiwa ziende sambamba siku moja. Pointi ya pili, katika sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa amefundisha akaelekeza, kama hukujaliwa kwenda hija siku ya Arafa ufunge, na kama umejaliwa kwenda hija siku ya Arafa viwanjani usifunge. Ina maana siku ni hiyo moja, ukienda usifunge, usipoenda funga. Tayari ni siku moja huko na hapa na kule na kila kona ya dunia. Na kwa kumalizia hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Maimuna, hadithi mbili hizo, na hadithi ya Ummu al-Fadli. Hadithi ya Maimuna katazame katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 1989, na katazame katika Sahihu Muslim kwa nambari 1123. Wake zake Mtume wote hawa wamenukuu tukio adhimu kabisa ya kuwa Mtume amehiji mara moja maisha yake, mwaka wa 10, mwaka wa 11 akafariki dunia. Ndio maana hija ile ikaitwa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Kwa kuwa masahaba wamezoea Mtume kufunga siku ya Arafa, na leo kajaliwa kuja mpaka viwanja vya Arafa, walidhani baadhi yao kafunga, wakawa wanabishana, wametilia shaka Mtume kama anavyokuaga Madina kabla ya kujaliwa na yeye kuja hija. Ilipofaridhishwa tu hakwenda Mtume hija. Kuna mambo yalimbana, majukumu ya kidini, akachelewa kwenda. Kuna watu waliwahi kwenda kabla yake mwaka wa kwanza, wa pili. Sasa wakadhani masahaba katika zile miaka ambazo hakwenda hija, Kama alivyokuwa akifunga Arafa kule kwake, na leo amefunga katika viwanja vya Arafa. Mke wa Mtume anajua Mtume hakufunga, aikabidi awaondolee shaka, akapelekewa bakuli ya maziwa akiwa juu ya mnyama wake ndani ya viwanja vya Arafa, akanywa yale maziwa, ishara ya kuwa hapa mkija msifunge. Kama mlikuwa mna wasiwasi nilipokuwa nikifunga wakati huo mie sikujaliwa kuja hapa, na ndio maana kule kwangu nilikuwa nikifunga, leo nimejaliwa sifungi. Kuna irtibat, mahusiano makubwa kabisa baina ya hili na hile na lile. Na Ibn Hajar al-Asqalani amesema katika Fathul Bari mjaladi wa 4 ukurasa wa 276, hadha yushiru bi anna sawma yawmi arafata kana ma'rufan indahum mu'tadan lahum fil hadari. Kitendo cha masahaba kubishana kwamba kafunga hajafunga, kafunga bwana Mtume hakufunga. Ibn Hajar anasema hii ina maana wamezoea wao kufunga Arafa, walikuwa hawaiachi, labda mtu aumwe sana au awe na dharura kubwa. Ndugu yangu Muislam, kwa kukumalizia, ukisoma vitabu vyote vya hadithi utasikia babu saumi yaumi Arafa li ghairi alhaj, mlango kufunga siku ya Arafa kwa asiyekuwa haji. Ibara hii kwa mtu mwenye kutafakari, mwenye uwezo kusafirisha akili yake. Kwa nini wanawachuoni wanasema kufunga siku ya Arafa kwa asiyekwenda hija? Ina maana ni siku moja, kwa yule aliyekwenda siku hiyo asifunge, kwa yule asiyekwenda siku hiyo afunge. Ningelipenda kumalizia ibara hii kuwa kuna mahusiano makubwa baina ya funga ya Arafa na kisimamo cha mahujaji huko Arafa. Pokea mwanachuoni Abu Bakar ibn Muhammad Ash-Shatta Ad-Dimyati katika kitabu chake cha Hashiyatu I'anati Talibin ala Halli Alfadhi Fath al-Mu'in, alipokuwa akizungumzia siku ya Arafa akasema katika mjaladi wa pili I'anatu Talibin, kitabu cha Kishafi kabisa kabisa kabisa, ni dhehebu moja tu la Kishafi kabisa, mjaladi wa pili ukurasa wa 415. Shekhe huyu anasemaje? Wal ahwatu sawmu thamini ma'a Arafa li'annahu rubbama yakunu huwa at-tasi'u fi al-waqi'. Anachoshauri watu mwanawachuoni huyu wa Kishafi, kitabu ambacho kimesomeshwa na wanawachuoni wote wa Kitanzania kuanzia mufti wa kwanza Sheikh Hassan bin Amiri, Allah amrehemu yeye, amrehemu na mufti wa pili, na warehemu mashekhe na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Anasema na kwa kujiondoa shaka kiakiba akiba, pengine anazungumza kipindi ambacho maendeleo haya hayakuwepo. Kwa kujiondoa na shaka, pengine mahujaji watakuwa wamesimama, wewe huna habari, basi bora wewe ufunge siku ya 9, siku ya 8, huenda ile 8 ya kwako kule Maka ndio ya 9. Anachokusudia wewe piga ua funga siku ambayo mahujaji wamesimama kule, hata kama kwako ni mwezi 8, wewe funga kwa kufata kisimamo kile. Ni mwanachuoni wa Kishafii. Ndugu zangu Waislamu, naomba nimalize kwa khutba yangu kwa kukwambieni haya matatu. Ni sunna kuchinja siku ya Idi mnyama maalum katika wale wanyama wanne: mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Allah anasema fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, katika huyo mnyama mtakayemchinja kuleni nyinyi baadhi katika nyama zake na nyingine wapeni mafukara wa Kiislamu. Na yoyote anayetaka kuchinja, kuonyesha kwamba hata ukiamua kuleta ibada ya kuchinja bado utaambiwa ujifananishe na mahujaji kwa namna moja au nyingine. Hutakiwi kukata kucha zako, wala hutakiwi kutoa chochote katika mwili wako, nywele zozote zile, si mustachi, si kichwani, si popote pale, hutakiwi kutoa chochote. Kwa hadithi ya Sahihu Muslim, hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume anasema fala yakhudh min sha'rihi wala min adhfarihi shay'an hatta yudahi, usitoe chochote katika mwili wako ikiwa umetia nia ya kuchinja Eidul Adha kesho kutwa insha Allah. Hii ina maana jifananisha na mahujaji, wao wamekatazwa mengi, wasivae nguo zilizoshonwa, wasiwakutane na wake zao. Wewe umeambiwa haya mawili tu, usitoe nywele zozote na usikate kucha zako. Ama kwa mtu ambaye alikuwa hajui, pengine anasikia Ijumaa ya leo na katia nia ya kuchinja, basi walakin ma taammadat qulubukum. Qur'ani katika sura 33 Al-Ahzab inasema Allah atawahukumu kwa yale mliyoyakusudia, yale msiyoyajua Allah amewasamehe. Songa mbele, chinja mnyama wako kuanzia leo, usikate kucha na usitoe chochote katika mwili wako. Ama jambo la pili, wasia wangu kwenu nyinyi, kilichothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Idi kuswali viwanjani na sio misikitini. Kama kuna mtu anadhani wanaswala 1000 katika misikiti mingine, alikuwa akifunga msikiti wake wa Madina, msikiti wa pili kwa utukufu, anakwenda viwanjani, anasema nyumba mzima mtoke nje, hata kina mama ambao wapo kwenye hedhi waende katika viwanja vya Idi, hawatoswali lakini wataendelea kumtukuza Allah na kushuhudia kheri mbalimbali na kuonyesha nguvu mbalimbali za Uislamu. Misikiti tufunge siku hiyo tukaswali viwanjani kama tunataka kujifananisha na kumuiga kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, Mtume Muhammad. Na mwisho kabisa kuna bid'a. Narudia tena kwa msisitizo wa hali ya juu, tena bikulli fasahatin, kwa kinywa kipana kabisa, kuna bid'a ambayo imezuka na siku hadi siku bid'a zinaendelea kuzuka. Kuna watu washazoea, washajiwekea hii ni itikadi yao, wao kila mfungo tatu mwezi huu wa Dhulhijja, siku ya Idi, wana picnic, wanakwenda makaburini. Hilo halipo na si katika sheria, na hakuna dalili inayowaunga mkono kufanya hivyo. Ama kuzuru kaburi ni sunna ya Mtume Muhammad. Tena kwa wanaume, wanawachuoni wamehtilafiana mwanamke anaenda au haendi, lakini ahadithi nyingi na dalili nyingi zinaonyesha mwanamke haruhusiwi kwenda makaburini, japo ni masala khilafia. Lakini wewe mwanaume ulioruhusiwa ukisema nakwenda kwa mwaka mara moja kila Eidul Adha, hiyo ni bid'a, huo ni uzushi, hiyo ni utaratibu uliojiwekea mwenyewe, wala sio ya Mtume, wala haipo katika dini. Tena mnafunga safari famili nzima, ndio siku ya kufagia makaburi, ndio siku ya kukata majani. Tena wanakodiwa na mashehe wa kusoma suratu Yasin na sura kadhaa na kadhaa. Kwa kumalizia hilo, siku tatu zilizopita alinikabili Muislamu mmoja ninayemfahamu, jirani yangu, ameniambia kuna watu washaanza kupanga mipango ya kufagia makaburi mapema. Kaburi moja liko Tanga, lingine liko Bagamoyo, nyingine iko Kisarawe. Wote lazima wazungukie. Hii kashaifanya ndio sheria yake yeye. Sasa yeye anajiita maamuma, akienda huko zaidi ya kukata yale majani, kusoma chochote hawezi. Kwa hiyo amekodiwa shekhe. Shekhe baada ya kuambiwa trip ya kwanza Tanga, alafu unarudi nyuma kidogo Bagamoyo, alafu unakwenda Kisarawe. She kuna shilingi ngapi? Kauliza, kaambiwa 100,000. Akasema laki hailipi. Hiyo ni biashara ndugu yangu, hilo halipo ndugu yangu. Kwa nini usiende leo? Kwa nini usiende juzi? Kwa nini usiende siku yoyote? Kile kitendo cha kupanga siku hiyo moja tu ndicho ambacho sheria inakataza, na mimi nawakumbusha, ama kuzuru kaburi sio kwamba ndo naizuia, kwa sababu ni sunna ya Mtume kwa wanaume hasa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma بلغنا عرفة، اللهم بلغنا عرفة، اللهم واغفر لنا ذنوبنا فيها، اللهم واجعلنا فيها من المقبولين ولا تجعلنا فيها من المردودين. اللهم بلغنا يوم العيد عيد الأضحى واجعلنا من العائدين واجعلنا من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.